Katika mijadala ya kifedha au masuala ya kifedha, stori za kifedha, chochote kile ambacho utahitaji kuangalia au kuongelea kuhusiana na fedha, jambo moja la msingi sana ambalo utaliona likiendelea kujirudia mara nyingi zaidi ni budget. Kwa hiyo budget inatajwa sana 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 kama msingi kwa sababu hii ndio itakuongoza wewe kujua upite wapi na pesa yako, ufanye nini na pesa yako, na inayobakia uifanye nini. Sawa sawa, ni budget. Kwa hiyo karibu sana. Katika somo la leo nimekuandalia vitu vizuri sana kuangalia namna gani ya kujifunza kuwa na budget, kwa sababu watu wengi bado hawana budget, hawajui kutengeneza budget na hawajui waanzie wapi kuhusiana na budget. Karibu. Success Path Network, each one teach one, is then right here. Katika somo lililopita niliongelea kuhusiana na masuala ya kuweka akiba, kujifunza kuweka akiba. Lakini tukaona kwamba katika kuweka akiba kuna jambo kubwa ambalo linatajwa kila mara na kujirudia kila mara, ni jambo la budget, kuwa na budget. Kwa hiyo nimeona kwamba ngoja pia nitengeneze somo peke yake maalum kabisa kuhusiana na budget peke yake, ili sasa tuweze kufuatilia vizuri, kwa sababu budget ni muhimu sana kwa kila mtu anayetaka kudhibiti matumizi yake ya pesa na hali kadhalika kuweza kufikia ule uhuru wa kifedha. Sasa jambo la kwanza ambalo linaweza likakusaidia wewe ukajifunza kuwa au kutengeneza budget ni kuhakikisha unaandika mapato na matumizi yako kwanza. Kuandika mapato na matumizi yako ni very simple. Yaani hata usipate tabu kwamba naandikaje katika staili gani, yani huhitaji kuwa na staili yoyote. Kama una kidaftari chako, piga mstari katikati, huku weka mapato, huku weka matumizi. Mapato ni kila hela ambayo unapata. Umepata 100,000, andika 100,000. Mshahara umeingia 500,000, andika mshahara 500,000. Umepiga dili dei wako huko nje imeingia 3,500, andika 3,500. Hela yoyote uliyopata. Umepata zali, mtu tu kakupenda akakupa zake 200,000, andika 200,000 mapato. Haulizi sababu, sawa, it's okay. Wewe andika tu. Mapato. Sasa matumizi, andika matumizi yako yote. Na hapa there's a catch. Watu wengi unajua huwa wanapuuzia yale matumizi madogo madogo. Na wewe hujawahi kusikia Waswahili wanakuambia polepole ndio mwendo. Polepole ndio mwendo. Sawa? Yaani vile vitu vidogo vidogo ndio vinakuwa vikubwa sana baadaye vikiunganishwa. Kwa hiyo usipuuzie matumizi madogo madogo ya fedha na kusema kwamba saa hii si hela ndogo tu, kama 500 tu, mimi nitaandika hela kubwa kubwa za kuanzia 10,000 na kwenda juu. Nikitumia kitu cha 20,000, 50,000 nitaandika, lakini hii kika shilingi 300, wewe andika. Kwa sababu kitendo cha kuandika baadaye itakuja kukuonesha kwamba ni mavitu gani unayaandika sana, unayatumia sana. Kwa hiyo ni mavitu gani yanatumia sana pesa yako na labda hayana umuhimu wowote, kwamba wiki hii yote umekuwa ukispendi pesa nyingi zaidi kununua vitu havina umuhimu wowote. Ujiulize, hivi hiki kitu siwezi kukaa bila kukinunua kweli? Utagundua vitu vingi sana. Kwa hiyo cha kwanza ni kujifunza kuandika mapato na matumizi. Ni kazoezi, unaweza kutafuta kitabu kadogodogo fulani, unakuwa unatembea nako. Ukinunua chochote unaandika. Kama ni mwendesha treni, ukinunua kitu cha unaandika. Kama sijui nini unaandika. Ukinunua pipi unaandika. Wewe andika kila kitu. Sasa utakuja kuona itakusaidia sana baadaye kujua kiasi gani cha pesa unachotumia na jinsi unavyoweza kudhibiti matumizi yako ya fedha. Sawa. Jambo la pili ni kutambua gharama zako kuu. Bila shaka ukiwa umezingatia hatua ya kwanza, umeshaandika vitu vyako, utaziona gharama kuu. Utaona wapi unatumia hela zinavuka 50,000 kwenda juu, utaona na mara ngapi inajirudia, utaona. Kwa hiyo kile kitendo kitakusababisha moja kwa moja wewe sasa uweze kuangalia sasa, je, kwa kuwa haya ndio matumizi makubwa, pesa yangu nyingi sana inaenda huku, je, naweza nikapunguza sehemu? Kupunguza ili kwamba ubakie na fedha zaidi, kwa sababu utakayobakia nayo unaweza ukaiallocate kwenye kitu kingine. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kwa mfano, kwa wale watu ambao labda kuna watu wengi hapa nashindwa kusema tu bachelors, lakini acha tu bachelors. Siku hizi hata kuna familia nyingi sana hazili nyumbani, hawapiki nyumbani, wanaenda kula kwenye migahawa nje. Sawa sawa. Lakini trust me, ukipunguza tabia ya kula kwenye migahawa na kuamua kutengeneza chakula chako mwenyewe nyumbani, inakupunguzia sana gharama. Sana. Hata kwa mfano mtu ambaye bachelor alikuwa anaishi peke yake, anakula hotelini, siku alipokuja kuoa wakaanza kupika nyumbani, anajikuta kwamba alivyokuwa anakula nje alikuwa anatumia gharama mara mbili kuliko hata ile wanayopika nyumbani. Sasa hivi wako wawili wameongezeka, lakini gharama ni ndogo, still haifikii gharama yake peke yake alikuwa akitumia nje. Inawezekana kabisa, okay? Kwa hiyo usitambue mapema gharama zako Itakusaidia kupunguza matumizi. Na jambo la tatu ambalo linaweza kukusaidia katika kuandaa budget ni kupanga malengo yako ya kifedha. Sorry. Hakikisha unapanga vizuri malengo yako ya kifedha. Panga yale malengo ya muda mfupi, panga malengo ya muda, yani tuseme ya kati, na malengo yale ya muda mrefu zaidi. Sawa sawa. Pia hii itakusaidia zaidi katika kupangilia pesa zako, kujua zipi zinakwenda wapi na zipi zinakwenda wapi. Na ukishazipangilia hivyo, ina maana utakuwa na sehemu tofauti ya kuweka pesa zako. Unajua hii ya sehemu fulani, hii ya sehemu fulani, hii ya sehemu fulani. Vyote hivyo itakusaidia sana sana sana. Sawa? Okay? Na pia jambo la nne, tenga fedha kwa ajili ya akiba. Sawa? Usisahau. Katika kuandika matumizi yako, lazima uweke pia fedha kwa ajili ya akiba. Akiba unaweza ukasema kwamba kama akiba unaweza kusema kwamba nitaweka 10% ya kipato changu, sawa? Kwa maana hiyo kila kipato kinachoingia lazima kuna 10% utanyofoa unaweka kule. Haijalishi kipato ulichopata ni kidogo kiasi gani, lakini kichangia 10% yake iende kule. Yaani hiyo ndio discipline. Na ninakwambia muda sio mrefu utapenda huu mchezo, kwa sababu ukija kushtuka siku moja ukahesabu sehemu ya akiba yako, kama unaweza kuihesabu, utakuta imefika pesa nyingi sana. Kwa utaanza kuona possibility, yani itaanza kukupa moyo, utaona wow, kumbe inawezekana, utaanza kufanya zaidi. Na kuna siku utapata pesa utakataa kutumia yoyote, yote utaamua kuweka tu kwenye akiba kwa sababu umeona kinachotokea. Sawa sawa. Jambo la tano sasa ni muhimu sana kuifuatilia bajeti yako. Sawa sawa. Unatakiwa kuweka rekodi ya matumizi yako kila siku, kwa wiki pamoja na kwa mwezi. Hii itakusaidia kujua kama unapata matokeo yako ya kifedha au la, na ikiwa unahitaji kurekebisha bajeti yako. Kwa hiyo unatakiwa ufuatilie kwa makini kwamba bajeti, yani yale matumizi yako ya siku, ya kila siku, kwamba leo matumizi ya hivi, kesho matumizi ya hivi, kesho you see, katika wiki ina maana hizi siku 7 zitakwambia kwamba matumizi yako yakoje, na katika hizi siku, siku gani unatumia hela nyingi na kwa nini. Kwa nini Jumatatu umetumia pesa nyingi zaidi, kwa nini umetumia? Hapa kwa hiyo hii inaweza nikapunguza. Unaweza kujikuta baada ya miezi kadhaa unaweza kubalance kabisa kwamba kila siku utakuwa unatumia kiasi fulani cha fedha kwa sababu unaandika vizuri. Sawa sawa. Jambo la sita ambalo ni la mwisho kwa leo ni kuhakikisha unatafuta msaada wa kifedha pale ambapo, yani msaada wa kitaalamu wa kifedha pale ambapo utakuwa unapata changamoto zozote labda, au kuna kitu bado huelewi, unaona vitu bado havikai sawa, basi unahitaji msaada. Tafuta kwa watu ambao tayari ni walimu wa masuala ya fedha, watakufundisha mambo ya budget, mambo ya kuweka akiba, mambo yote watakufundisha vizuri vizuri sana. Na ili kujielimisha wewe mwenyewe, labda kama hamna mtu wa kufundisha, siku hizi mambo mengi yamekuwa rahisi. Kuna vitabu vipo ambavyo vinafundisha vitu hivi vizuri sana. Tena kitabu kizima unakuta kinaongelea tu budget tayari, au kitabu unakuta kinaongelea tu labda jinsi ya kulipa madeni. Kitabu tu kinaongelea namna gani unaweza ukaweka akiba labda. Kwa hiyo hivi vitabu vipo, na hata kama unahitaji vitabu kutoka kwangu, andika neno vitabu, nitumie ujumbe huo katika WhatsApp, namba ipo kwenye description. Cheki hapo chini utaona namba ipo WhatsApp, tena ipo link kabisa, una click na kupeleka kwenye uwanja wa WhatsApp moja kwa moja, alafu unaandika pale tu neno kitabu au andika neno vitabu, utapata moja kwa moja. Kitu gani umejifunza wewe leo hii? Tafadhali share na mimi katika comment section. Usisahau kutuma video hii kwa watu wengine, tu share link kwa watu wengine waweze wakajifunza zaidi. Na kushukuru sana kwa kutazama na kufuatilia. Shukrani sana Yasin kwa kuhakikisha na shoot video nzuri zaidi. Till next time, mimi naitwa Ezden Jumanne. Tunasema Success Path Network, each one teach one.